West. Chana, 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 go to what the boys. Yeah.
I need your body come close to me body, baby.
Baby, baby, baby,
I can lose my mind every time I see your face so nice, so baby, when in every day, baby, got no go.
I feel so nice, oh, yeah.
I gonna lose my mind, oh.
Never lose, I lose my mind every time you touch me when you want me, girl.
Yeah, celebration. You love will give me motion, oh.
Motion, come, no, give me, give me, give me.
Competition. I go fight to give me motion. Tell me you love me the way I do. Achana maneno ya watu, nakupenda mwenyewe mami.
Yeah, I want to know. Niwe, niwe,
Unajua mapenzi ni siri tu, natafuta kipato tufike juu, nikuridhishe baby.
penzi letu ni siri kweli. Ah, la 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 la.
Show me some love.
Show me some love.
Siri kurumia, always I need you.
Always you the way that I need.
Everything I do is for
Yes, kama kawaida, kama mnavyojua, si hii ni Mpako TV. Leo tumebahatika kukutana na msanii mkubwa ya, naomba tufuate ili tusikie. Kuna maswali fulani nahitaji kumuuliza. Cha kwanza tujue ametokea wapi, ni msanii, anaitwa nani, ya vitu kama hivyo. Bwana, habari yako?
Fresh man.
Na kuona umeshine hapa, uko vizuri. Hivi umevalia shilingi ngapi? Tuanzie kwa hapo.
Oh. So hapa ikisema ni $50. Just you know that one is like $80 the pants.
Na hapa kwenye kichwa hapa tumevalia naona hapa nywele hapa kama vile zimeshine hivi. Hivi umechukua kama shilingi ngapi hivi kutengeneza hivi?
Hii inabeba 70 kutengeneza nywele.
Kama vile mnavyosikia amevaa nguo za bei kweli kweli, lakini tungependa kujua jina lako, hivi unaitwa nani?
Oh, kwa majina ni Meje West.
Sawa, kwa majina naitwa Major West. Major West, unafanya kazi gani?
Ya kwa ufupi naimba. Ya naimba muziki ya kidunia. Kawaida kifupi hapo. Yani I'm a singer, like I can say that.
Wow. Tunasikia kama mmesikia kama yeye ni msanii anapiga muziki hivi, nafikiri watu wangependa kusikia jinsi unavyoimba. Unaweza kutuimbia nyimbo moja hivi ambayo ulishawahi hivi? Kwanza tumeshawahi kutoa kama nyimbo ngapi hivi?
I think zinaweza kuwa kama 10, 11, 12 hapo.
Ah, umefika mbali kweli. Sijajua kama nimekaa na star mwenyewe. Hivi unaweza kutuimbia kidogo ili watu waweze hivi washabiki wako ili waweze kusikia kidogo.
Ya poa.
Unaweza kaimba?
Ya, kama unataka na muziki mmoja hapo naita Kongomani iliufanya na Jose Chameleone. Naweza kuwapatia makolabo kidogo kama unahitaji.
Ya, imba, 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 imba tusikie.
Ya. Ngaho nkutse Maria Terera. Nyaura kuwafala nze n'abarera. Nja kwabafala tebayina waka. Wo woyuwolonana. Jangu balage. Kyonterekedde waka okireete. Mukwano jangu okizukuze. Njagala nkirabeko mu ngeri. Wo wo wo. Jangu balage. Kyonterekedde mu waka. Na. Yes sir.
Ya bwana, asante sana. Umesikia kitu kama kiko vizuri sana. Sio uko vizuri sana bro, uko vizuri sana. Yaani Mungu amekupa kipaji kweli kweli. Ase, naomba usichoke, naomba uendelee hivyo hivyo. Naona uko vizuri sana. Nafikiri hata watu wenyewe waliokusikia, bwana, wamesikia uko vizuri kabisa. Unasemaje hapo?
Hapo poa, nafurahi sana kabisa kusikia wananisupport hapo, you know what I mean?
Sawa, hivi uko msanii sawa, hivi ni changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye usanii?
Oh shit, ni nyingi sana sana tena sana.
Kama zipi watu wangependa kujua?
Cha kwanza hizi za kumita hata rafiki yako wenyewe na kutushusha chini, wanafanya vitu vya uelewi, yani wanakuambia vitu, yani huyu anakuambia hiki, huyu anakuambia hiki, huyu anakuambia hiki, unakosa utaelewa wapi wacha wapi. But we mwenyewe ukijitumania, unajua unahitaji, unajua unataka, easy easy.
But ukisema unafuata cho yeye anaongea na wewe unafuata cho anaongea, hakuna chochote kitafikako.
Sawa sawa, asante sana. Hivi ungependa kuwaambiaje wasanii wenzako, ungependa kuwashauri nini?
Wasanii wenzangu chenaweza kawashauria, guys, don't give up, do what you supposed to do. Usisikilize maneno ya watu wanaongea. Ukisikiliza maneno ya watu wanaongea, you're gonna be fucked up, man. So kicho kinajua chikutuma kufanya hicho kitu, kinajua why chimekutuma kufanya hicho kitu. Okay, give up is up to you. So kila mtu anakuwa na kitu chake kwenye Mungu amempendea afike. So like wewe mwenyewe haiko kusema wewe utaomba Mungu akikuletea, hapana. Is up to you to hustle, because kila kitu chote ni kuhustle. Kwa juu asubuhi ukiamua unaenda kazini, hawambiage ngombe Mungu niamushe, unajiamshaga mwenyewe kwenda kazini. So hiyo kusema unaamusha wewe mwenyewe unaenda kazini, so I mean kila kitu chote unaweza kukifanya. Inaomba wewe mwenyewe kujitumainia, you'll be easy, everything gonna be impossible to do it.
Asante sana May JayWest, umewaambia vizuri, nimependa sana jinsi umeshauri wenzako. Nafikiri washabiki ambao mnamsikiliza, huyu ni May JayWest anapiga muziki. Nafikiri ungependa kujua uko kwenye sehemu gani, kama kwa mfano kama mtu akitaka kutafuta anaweza akakupata wapi?
Kwa majina ni May JayWest, naishi Lansing, Michigan. Kwa kifupi kunipata ukikuja hapo nasema musanii, ndio watu wanazoelea zoelea hiyo neno. But na mimi ndio mimi nakomalia kundi wanaita so like Zizi Vibing. So it's up to you guys. I live in Lansing, Michigan. Yeah, napenda travel sana, so it depends. Ukiniangukia kama angizi DJ nani ameniangukia hapa, una bahati sasa. So yeah man, sina vingi sana kabisa ya kuongea hapa.
Sawa sawa, umesikia. Amesema anaitwa May JayWest, kama vile alivyoanza mara ya kwanza tulipoanza kumuuliza, yeye anaitwa hapa msanii. Kwa hiyo ukija hapa kwenye Lansing Michigan ukisema tu msanii unampata. Na mimi hata nimepata bahati kwa sababu amekuja kwenye studio nikamshika hapa, kwa hiyo imekuwa kama bahati. Asante sana Mr. May JayWest na kunikubalia ili niweze kukuhoji.
Kawaida tu man.
Asante sana. Hivi umetoka kwenye nchi gani hivi?
Uganda. Unajua sisi wote wengi wanajua hivyo tulitokea Uganda, but wazazi wetu walitokea Congo. So uko unaona maflag hapa tunavaa vaa zina nchi tofauti. Pana Uganda, Kenya, Tanzania, Burundi, Rwanda, all East Africa.
Sawa sawa, asante sana. Hivi May JayWest, wewe unajua kama lugha ngapi kwenye kichwa chako hicho? Yaani umekaa kwenye kama lugha ngapi hivi unazoongea?
Oh, lugha zinaongea sio nyingi sana, ni kama akisema 9.
9. Hivyo tunaomba kama tutajie kama 4. Tutajie kama 4 tu tusikie.
Oh, haina tatizo. Pana Kiganda, Kinyoro na Kiswahili na Kinyarwanda.
Asante sana. Kama watu ambao mnasikia Kinyoro ama Kiganda na Kiswahili, nafikiri mmeelewa. Hivi naomba uwasalimie watu kwenye hizo lugha ambazo umeongea, wote wasalimie ili waweze kusikia kama wewe ni mwenzao.
Ya chali wange joli eyo wondaba nkulamukizaayo. Mumeze mute bose muliyo bachali banje ntakibazo bagahe ndi hano. So iwo wolioko ninyo banyeta May JayWest bulioko nkulamukizeemu. Vipi mnaendeleaje wakaka na wadada? Poa, huyu ni May JayWest.
Asante sana, nafikiri mmemsikia May JayWest. Eh bwana, nimependa hiyo man. Hivi unaweza kunifundisha?
Poa, ni kawaida, ni easy tu baba. Yeah.
Sawa sawa, asante sana. Eh bwana, tumekuwa hapa na May JayWest, ni mpiga muziki, anapiga muziki bwana, huyu jamaa anaimba kinoma sana. Na ukitaka kumpata yuko hapa Lansing Michigan. Alisema kama ukisema tu msanii yeye hapo, yaani ukiuliza mtu yeyote ambaye anaishi hapa Lansing, ukisema msanii maana yake umempata huo. Asante sana kwa kuja kwenye studio ya kwetu kwenye hii TV Mpako TV. Hivi nawaambiaje washabiki zako?
Washabiki wangu wote, hapa pana Mpako TV, yani kabisa hii ni fire kabisa. Yani wamenianguka kwenye chance hapa na TV na TV, lakini haziniangukake kihivi, lakini Mpako TV imeenda tafuta May JayWest huko wapi? Paka kwenye shimo ikimtoa huko. Kwambia nipo papa, niko. Tunatembea sana sana, you know. That's the things.
Asante sana May JayWest. Hivi unawaambiaje mashabiki zako kama kuhusu yani muziki wako, kuna nyimbo unahitaji kutoa au kuna kitu gani ambacho unataka kiendelee, yani kwenye huu mwaka unataka ufanye nini ili washabiki zako wajiandae?
Kwa mwaka na msubirie ngoma kwanja tumetoa mimi na Jose ya Kongomani, Kongomani, Kongomani. Hiyo imetoka, so panagojea video yake sasa. Mkienda kwenye YouTube ya Jose Chameleone, yenye ndio ataposti video. Mimi nimeposti audio peke yake. So video you guys can wait, it's gonna be soon on his account. So na chengine nawaletea video ya God you give me fever, God you give me problem, but I don't wanna you can go down for me. Shakira video is coming soon too. Is audio on YouTube, but wait a video. Na ngoma moja nakuja ya May JayWest, Don't Let, inakuja soon, but sasa hivi na plan vitu yote pole pole. Yeah.
Asante sana Mr. JayWest. Nafikiri mmeelewa washabiki zake, nafikiri mmeelewa kama nataka kutoa ngoma na zinakuja soon. Nafikiri hata sisi hata hapa kwenye Mpako TV tutawaonesha, nafikiri atakuja kutukumbusha ili tuweze kutangaza nyimbo zake. Naomba mfuatilie hii TV Mpako TV kwa sababu yani kitu chochote unachokitaka kujua kwenye kuhusu wasanii wa hapa Lansing, Michigan, hata wengine ambao wako kwenye yani nje ya hapo kwenye hii asili ya Michigan, nafikiri mtapata kama vile tumepata na huyu jamaa huyu amesema kama kumpata ni ngumu sana. Kwa hiyo sisi kama Mpako TV yani hata kama mtu akiwa kwenye shimo tunamtoa, na yeye amesema zingine TV yani zilimtafuta zikamkosa, lakini sisi tumempata. Kwa hiyo ni bahati. Asanteni sana. Hivyo nawaambiaje, naomba waambie watu kwenye ambao wako wanakuangalia sasa hivi ili tuweze kumaliza. Naomba waage, alafu naomba waambie kama wasisahau kwenye kusubscribe kwenye Mpako TV na muweze kumfuatilia huyu jamaa, sana anaimba sana nani, anapiga nyimbo zile kinoma noma. Hebu naomba waage mashabiki zako na watu ambao wako wanafuatilia.
Yo, kwa majina again, huyu ni May JayWest. Nashukuru sana wote mmefuata Mpako TV. Na hawezi kapenda mnashuka hapo chini, mnabinya hiyo kengele hapo, nalia tu, mnawapatia shabiki hapo, mnabonyezea hapo subscribe hapo, kawaida mnajua hiyo. So hapo kwa napata kila kitu chote kutoka Mpako TV easy, kuna kuzingua, inakuwa kuja tu direct special from your phone. Yeah, nashukuru sana nyinyi wote mkisupport na mtakuwa mna support pia. Asante sana guys.
Asanteni sana, na ningewaomba watu ambao mko mnafuatilia hii TV, tunaomba tusaidiane kama msanii akitoa nyimbo, kwa sababu ni vitu ambavyo vinapeleka hela nyingi sana. Kwa hiyo yani mnapoangalia alafu mna share, hicho kitu kinasaidia sana. Asanteni sana watu wote ambao mko mnafuatilia hii TV. Nawashukuru sana na naomba mshare hii video kama mtakuwa mmeipata. Asanteni sana, Mungu awabariki. Na tunasema asante sana kwa msanii wetu May JayWest, asante sana kwa kuja kwa TV yetu na asante kwa kutukubalia tena ili tuweze tukuongea na wewe ili tuweze kujua machache. Nafikiri mengine tutakuja kuuliza very soon, kwa sababu wasanii naona mko busy sana siku hizi, na tena na mashabiki zenu wanahitaji kujua vingi kutoka kwenu. Hivi nimekuuliza swali nafikiri kama vile hujaijibu. Kama mtu akitaka kukupata, yani akitaka kutafuta anakupataje? Tukiachana hizi za kuja pale Signature kusema msanii, yani anakupataje katika mtandao gani ama wapi, yani njia gani ili tuweze kumaliza?
Okay, ukinipata unaweza kaenda kwenye Instagram May JayWest. Pana link hapo, pana namba hapo chini. Unaweza ka click the numbers there down there in the below and you can use it to call my manager. Manager namuita John Bosco, ni mzungu hapo, nimpigia hapo atanifikia vizuri, ananiambia kila kitu zote nahitaji, tunasaidiana kama brothers. Yeah.
Asanteni sana watu wote, nafikiri mmemsikia May JaYwest. Mkitaka kumpata utampatia wapi? Thank you so much for everyone. So thank you, thank you, thank you, thank you. Bye bye.